We jamani, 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 eh. Nani amesoma zile Instagram stories za Kemunto? Ah, dunia hii haina huruma, dunia hii imeoza. Yaani zile story nakwambia zinaonesha jinsi ambavyo jamii imeoza. Yaani it shows how society is rotten. What? Nakwambia hii dunia, Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie. Jamani, karibu sana kwenye chaneli yangu, natumai unaendelea salama. Kwanza kama hatujaendelea, yaani kwenye hii chaneli yangu tunapakia video kila wiki, na unaweza support channel yangu kwa kuweza kubofya pale penye imeandikwa subscribe na ukaweza kulike hii video na kushare na watu wengine, na pia kuweza kuacha comment pale kwenye comment section. Kama wewe unashangaa Kemunto ndo nani? Samahani. Unajua kuna huyu msichana Instagram anaitwa Kemunto. Sasa Kemunto naye ametoa platform ambayo yani watu wanaweza kuja kushiriki siri zao, they can share their secrets, na wanaweza kusema yale ambayo wanayafanya na hawajaambia mtu yeyote. So people are confessing. Nakwambia ukisoma zile story, toba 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 toba, utashangaa yale ambayo yanaendelea. Dunia hii imeoza, nahisi kwamba sisi tumezidi Sodom na Gomora, tumezidi yani, tumezidi, tumezidi jamani, tumezidi. Nini kinaendelea? Yani kama wewe ni kijana ambaye unapambana na unajituma na hautegemei mtu yeyote, hautegemei mbaba, hautegemei wala mama, jamani, Mungu akubariki. Mungu akubariki na Mungu akuhifadhi. Mungu abariki kazi ya mikono yako, kwa sababu huku nje mambo yanaendelea, yeah, mambo ya kushangaza. Yaani wewe unajua kwamba wewe umeathirika na virusi vya ukimwi, alafu unaamua kwamba unataka kuambukiza watu wengine. He, yani hata roho ya utu hauna. Yani fikiria tu yani. Hii. Yani kuna pale, kuna huu mtu amekiri anasema kwamba yeye ameweza kuambukiza watu 31 na ana target ya kuambukiza watu 50. Mwingine naye anasema kwamba ameambukiza watu 300 lakini target yake ni 600. Huku nje watu wana ujasiri, huku nje watu wana unyama, wana roho za mauti. Nakwambia usije ukamwamini mtu yule yoyote. Yaani mimi sioni sababu yoyote ambayo inaweza kumsukuma mtu, hata kama unaweza kuwa unapitia shida gani. Najua kwamba watu wana matatizo huku nje, hata mimi mwenyewe ninaongea hapa nina matatizo, lakini mbona tuwe hivyo jamani? Alafu wengine nao, mtu anasema kwamba target yake anataka kuambukiza wale wanaume ambao wameoa. He, yani hapa kama wewe ni mwanaume ambaye umeoa, unatazama hii video, nakwambia chunga, kwa sababu haujui kinachoweza kuwa kinakusubiri wewe. Kwa sababu wengine wanasema kwamba mimi nimeambukiza wanaume sijui 30 ambao wameoa, na mimi target yangu nataka niwaambukize wanaume ambao wameoa wanaume wangapi? 50. Wewe fikiria kama anawaambukiza wanaume 50, hao ni tena wanawake 50, wanawake ambao wapo nyumbani, wanawake ambao ni waaminifu, wamekaa kule nyumbani, wanawalinda watoto. Mi sijui nini. Mimi hapa Maisha yangu yanaenda vizuri, lakini sina sababu ambayo inaweza nituma kwa mwanaume wa mtu. Sijui watu wengine wanakuwa na roho gani, roho ya aina gani ambayo wewe unaweza kuendea mwanaume wa mwenzako. Yaani unachokifanya ndicho kitakurudia. Yani kipimo unachokipima kwa watu wengine, yale ambayo unayapitishia watu wengine, ujue kwamba utayapitia wewe mwenyewe. Yaani haijalishi hata ufike mahali kwamba ndiyo uokoke, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye huruma, atakuokoa, lakini athari ya matendo yako itakuwepo bado. Hakuna vile wewe uhusike katika kusambaratisha ndoa za watu alafu tegemee kwamba wewe utapata mume mwaminifu, ukuwe katika ndoa ambayo ina amani, na wewe ndiwe ulikuwa chanzo cha kukosekana kwa amani katika ndoa za watu. Yaani haiwezekani. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Hili ni swala la maadili. Kwa sababu mbona nasema hivi? Mimi binafsi najua kwamba mimi sio mkamilifu na kuna uwezekano pia ningekuwa katika, yani ningekuwa miongoni wa wale ambao wanatoa zile siri. Lakini nikifikiria naona ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ndiyo imenihifadhi, kwa sababu mimi katika maadili yangu, my values, huwa najiambia hivi, hakuna siku mimi nitawahi mkubali mwanaume wa mtu. Yaani sisemi kwamba huwa sitongozwi na wanaume wa watu, lakini ndiyo wana kuapproach. Lakini sasa wewe unajua kwamba yeye ana mke, mbona umpe nafasi? Mbona usimwambie? Mbona usiwe na ujasiri wa kumwambia kwamba wewe una familia, nenda ukaweze kuchunga familia yako? Yaani hata uwe na tamaa ya aina gani jamani? Alafu mtu anakuwa na ujasiri wa kusema kwamba yeye anataka kuambukiza virusi wale wanaume wa watu. Yaani mambo ambayo yapo kwenye zile story, yaani nikuja kuona kwamba watu wengi wana HPV. Wengi kabisa. Watu ni wagonjwa. Sio ambao wana kisonono, sio ambao wana kaswende, watu wanakiri hadi wengine sehemu za siri zao zimeoza, wanasema kwamba zimeoza. Hadi zinatoa funza. Hivyo ndivyo watu wanakiri. Yaani wametembea kwenye madaktari hadi wameshindikana. Jamani, mimi kama unatazama hii video ningependa nikuombe. Yaani jilinde. Tumwogope Mungu. Tumwogope Mungu. Mwogopeni Mungu, tumwogopeni Mungu jamani. Unajua Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na hayo mauti ndio yanafanyika sasa hivi. Hakuna vile dhambi inaweza kuletea mema. Ndiyo, unajua kuna vile wakati ambapo unafanya jambo fulani, inakufurahisha, kuna vile tu linakufurahisha, lakini mwisho wake, dhambi, mwisho wa dhambi siku zote ni mauti. Na shetani unajua kazi yake ni kufanya nini? Kuharibu, kuiba na kuua. Yaani hakuna vile unaweza kuwa rafiki ya shetani. Hakuna. Ndio maana utakuta kwamba wale ambao watu ambao wapo katika, wanasema kwamba wapo katika Freemason, au ambao wako katika mambo ya majini, unakuta kwamba wanakusaidia kwa muda, alafu baadaye sasa wanakurukia wewe, wanakumaliza wewe. Kwa hivyo hakuna siku ambayo wewe unaweza kuwa rafiki ya shetani. Muda wote shetani anaharibu, anaua na anaiba. Jamani, tumrudieni Mungu. Hizi ni siku za mwisho. Tumrudieni Mungu. He, inakupa ni uoga. Imenipa hofu mpaka nimekuwa nikiwaza, he, haya mambo yanafanyika. Yaani huku nje kumechafuka, yaani maovu yamejaa hivi. Kila kona ni maovu.
Yaani tumrudieni Mungu, tunahitaji kutubu, tunahitaji kutubu. We aha. Yaani nilikuwa nasoma zile story mpaka ninaanza kujiambia da, kuna mambo kama haya yanaendelea kuwa nje. Yaani watu wamefika pale ambapo wanafanya vitu vya ajabu kama hivi, wanampendeza shetani. Yaani mpaka yule msichana anapakia zile story kila siku, nahisi kwamba yani ni kama anafanya kuna traffic ya watu ambao wanatuma zile jumbe, wanatuma, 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 zimejaa hivi. Ukisoma unahitaji muda wa kusoma, na zote zinashangaza, zote zinashangaza nakwambia. Kama haujazisoma uende pale Instagram ukaweze kusoma zile story, utashangaa kinachoendelea jamani. Lakini hiki kimenifanya tu nikawaza hivi, kama wewe ni kijana ambao unapambana, haumtegemei mtu yeyote akupe hela, eti ulale na mwanaume akupe hela au mwanamke akupe hela ama ufanye lolote, yaani haujiingizi katika mambo ya ovyo, umejihifadhi. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye haki. Siku yako inakuja, ipo siku Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Endelea kufanya hivyo, ikiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu naye hawezi kukuacha jamani. Endelea kujitia nguvu, endelea kupambana, endelea kuomba, jihifadhi ndani ya Yesu jamani. Hey, siku za mwisho jamani, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia huu hapa, mwisho wa dunia huu hapa. Na swali ambazo nafaa ujiulize ni kwamba Yesu ni nani katika maisha yako? Yesu ni nani katika maisha yako jamani? Hey. Hivi umetazama zile story? Kama umetazama, na kuomba ukaweze kucomment pale chini, ukaweze kulike video na kuweza kushare na watu wengine. Kwa heri.